Ndugu zangu, tumalizie mazungumzo yetu ya leo kwa kufahamu kwamba dunia ni mapito, ni kituo tu cha kupita. Kuna maisha yanaendelea. Muislamu unaposema kaburini ni nyumba ya milele, unashangaza sana. Yaani watu wote tutageuka tunakuangalia wewe. Kaburi ni nyumba ya milele? Sio nyumba ya milele. Ni kituo. Ni kituo miongoni mwa vituo. Safari bado inaendelea, maisha bado yanaendelea. Hajaishia hapa, pale unaanza maisha mengine. Ukifika kaburini unaanza maisha mengine. Wala sio kasema ni nyumba ya milele. Muislamu ukisema hivyo umepingana na maneno ya Allah tabaraka wa taala, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athari inasema i'mal lidunyak kaannaka ta'ishu abadan, itumie vizuri dunia yako tena kwa nguvu zote, kana kwamba wewe unaishi milele. Itumie dunia, si itumie dunia kwenye maasi, itumie dunia katika kumtafuta Allah tabaraka wa taala. Lakini akasema wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghadan, na uifanyie akhira kana kwamba unakufa kesho, sio leo, kana kwamba unakufa kesho. Hawa ndugu zangu ambao tumewazungumza katika hotuba iliyopita, Qarun na wenzake, matajiri wakubwa duniani, jeuri ambazo walikuwa nazo, sijui kama sasa hivi tunaweza tukampata mtu wa aina hii. Labda huyu aliozungumza kwa ujahili, aliozungumza juzi kwenye mitandao, anajaribu kumfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe vyake, labda huyu, lakini huyu ujahili umemkuta zaidi. Na watu wanaomhukumu huyu waangalie sana, huyu ana shida, ujahili mwingi sana ndio umempamba huyu. Anahitaji elimu, anahitaji nasaha, anahitaji mawaidha. Wale ambao watakaribiana naye kazi yao kubwa, wanamwambia mambo makubwa sana ambaye hayafahamu, wanajitahidi kumpeleka motoni, kumtoa kwenye Uislamu, hafahamu chochote. Sasa ndugu zangu, kulikuwa na watu walipita katika zama hizo, walikuwa wanazungumza maneno magumu zaidi kuliko aliyozungumza huyu. Huyu ni jahili kupita kiasi, hajui chochote maskini, anahitaji mwongozo kutoka kwetu. Lakini hawa ambao walipita zama hizo, Allah tabaraka wa taala anasema fama bakat alayhim as-samaa wal ard. Subhanallah, athari ambayo walikuwa nayo. Najua mbingu hii, najua ardhi hii, kuna watu ardhi itawalilia na kuna watu mbingu itawalilia kwa sababu ya kutoka kwao. Sijui ni mimi na wewe au sijui ni kina nani. Subhanallah, kuna watu wakifa mbingu inawalilia, ardhi inawalilia, lakini wale walopita kwa sababu walijifanya wao ni miungu, wao ni wakubwa, wao ni watafutaji, wao ni jeuri, wao ni kadha na kadha. Fama bakat alaihim as-samaa wal ardu, mbingu haikuwalilia kwa sababu mbingu haijawahi kupata ujumbe wote kutoka kwa mja yule kwamba kuna kitu amekizungumza kimeenda kutoboa mbingu, hajawahi. Lakini ardhi pia haikumlilia mtu yule, sababu hakupata fursa hata siku moja ya kusujudia hii ardhi. Mbingu haiwezi kulilia wewe, inamlilia mtu ambaye ameitumikia ipasavyo.